Hello, karibu. Asante sana kwa kuwa na mimi. Karibu sana katika darasa letu hili ambapo tutakuwa tukijifunza mbinu tofauti tofauti za kutumia kwenye mtandao kuweza kutengeneza kipato kikubwa zaidi. Wewe kama kijana au mtu yeyote ambao una ndoto za kuja kutengeneza maisha yako, kuwa na maisha mazuri, hatimaye uweze kuishi ndoto yako, basi inabidi ujifunze mambo mengi sana kwa wakati mmoja na hatimaye uweze kuapply katika maisha yako na kuweza kutengeneza kipato kikubwa zaidi. Kwa leo hii mimi nimeamua kukuletea masomo mazuri mazuri sana ambayo wewe kama kijana wa ulimwengu wa sasa wa teknolojia unaweza ukayatumia kuweza kutengeneza kipato kikubwa sana kupitia mtandao, kama ambavyo mimi nimeweza kutumia mtandao huu na kuweza kutengeneza kipato kikubwa kikubwa sana. Kama umekuwa ni mmoja wapo ambao umeshaona video yangu niliyorekodi nikizungumzia ni jinsi gani ambavyo niliweza kutengeneza zaidi ya milioni 7,885,000 ndani ya siku 90 tu kupitia mtandao wa internet, basi ninakuhakikishia katika series ya video hizi nitakwenda kukuonyesha siri nyingine kubwa ambazo nimekuwa nikizitumia mimi kwenye mtandao wa internet kutengeneza kipato kikubwa kikubwa sana. Kwa katika series ya video yetu ya kwanza kabisa leo, somo letu la kwanza itakuwa nikizungumzia maana ya biashara ya mtandao ni nini, umuhimu wa biashara ya mtandao ni nini, na takwimu za biashara ya mtandao au na takwimu za matumizi ya mtandao wa internet duniani. Na hapo ndipo ambapo utakuja kugundua kuwa inawezekana kabisa ukaweza kubadilisha maisha yako kupitia mtandao wa internet. Kumekuwa kuna misconception nyingi sana, watu wamekuwa wakifikiria tofauti kuhusiana na biashara ya mtandao. Watu wengi wamekuwa wakidanganywa, wakirushiana linki tofauti tofauti kwamba bonyeza hapo utapata pesa na vitu kama hivyo, lakini katika ulimwengu wa biashara ya mtandao hivyo vitu havipo na wala havifanyi kazi kabisa. So leo hii nitakupa siri kubwa sana ambazo zitaweza kukusaidia wewe kuweza kutengeneza kipato kikubwa kupitia mtandao wa internet kwa kutoa thamani ya kitu ulicho nacho na hatimaye uweze kutengeneza pesa nzuri. Kwa katika somo letu la leo, of course tuna series ya video nyingi, na video yetu ya kwanza leo tutakwenda kuzungumzia vitu hivi vitatu. Kitu cha kwanza kabisa tutakwenda kuzungumzia nini maana ya biashara ya mtandao. Umeshawahi kujiuliza sana nini biashara ya mtandao? Nina maana gani naposema biashara ya mtandao? Kuna watu wengi sana wamekuwa wakiingia katika hizi network marketing, lakini mimi leo hii sitazungumzia kuhusu network marketing kwa sababu ni field ambayo mimi sipo, lakini field niliyopo mimi ni biashara ya kutumia mtandao wa internet kukuza biashara yako au kuanzisha biashara yako. So mtandao una nguvu kubwa sana, lakini biashara hii ya mtandao ni nini? Maana yake ni kwamba unakuwa na bidhaa au huduma unaitoa wewe kama kijana au mtu yeyote yule. Naamini kila mtu ana idea zake kichwani, naamini kila mtu ana idea za biashara fulani. Kwa inawezekana kabisa una idea ya biashara fulani, lakini unaona haisongi mbele, ni kwa sababu tu hujaamua kuweza kutumia mtandao wa internet ambao ndio una trend kwa sasa hivi duniani na ukaweza kutengeneza kipato kikubwa kikubwa sana. So biashara ya mtandao ni kwamba una apply au unafanya matumizi ya mtandao wa internet kuweza kusogeza huduma yako au bidhaa yako kwa watu. Sasa unasogezaje bidhaa hiyo kwa watu na jinsi gani ambavyo unaweza kutengeneza kipato kikubwa? Basi kaa nami katika series ya video hizi, nitakwenda kukuonyesha hatua kwa hatua. Lakini kitu cha pili, tutazungumzia kuhusu umuhimu wa biashara ya mtandao, kwamba biashara ya mtandao ina muhimu gani? Wewe kama kijana umekuwa ukiona sasa matumizi makubwa yakiongezeka kila siku ya mtandao wa internet. Sasa hivi ukiangalia hata TV zinahamia sasa kwenye mtandao. People have no time. Watu hatuna muda tena kukaa kwenye TV na kuangalia. Inawezekana wewe kijana mwenzangu hapa nikikuuliza, mara yako ya mwisho kuangalia TV ni lini? Inawezekana ni jana, lakini umekaa dakika chache tu, lakini inawezekana uko unaangalia TV lakini uko very busy na simu yako. Kwa mtu anayetangaza biashara yake kwenye TV, si rahisi sana kwa wewe ambao unaona ile tangazo pale. Si rahisi kwa wewe ambao unatumia ile TV kuona ile tangazo, kwa sababu most of the time you are very busy with your phone. Uko na simu yako, uko na laptop yako na vitu kama hivyo. Kwa everything now is trending on internet. Kwa kama wewe ni mjanja, basi najua umeshaanza kufikiria ni jinsi gani sasa utaweza kutumia mtandao huu kuweza kutengeneza kipato zaidi. Ukiangalia TV nyingi sasa hivi kwa mtandaoni, angalia kama kina Millard Ayo, angalia kina Lemutus, angalia watu tofauti tofauti, akina Lil Lomis, wanahamia sasa kwenye mitandao kwa sababu kule ndiko ambako watu wengi wapo. Ukiangalia YouTube sasa hivi YouTubers ni wengi wengi sana. Mimi nimekuwa ni mmoja wapo katika watu ambao wanatumia YouTube. Nimefungua channel yangu ya YouTube mwaka jana mwezi wa 3. Lakini YouTube hii imenisaidia, nimeweza kutengeneza kipato kikubwa kikubwa sana Kiasi kwamba mpaka mimi nilikuwa nikishangaa kwa nini nilikuwa nimechelewa kuingia katika mitandao hii ya internet. Kwa hiyo nitakwenda kukufundisha hatua kwa hatua jinsi gani ambavyo utaweza kutumia mitandao hii, hasa hasa YouTube na Facebook, kuweza kutengeneza kipato kikubwa kwa idea ulionayo au kwa biashara ambayo tayari ulionayo. Haijalishi unafanya biashara gani, nitakuonyesha technique tofauti tofauti za kuweza kuapply kwenye biashara yako na hatimaye uweze kutengeneza kipato kikubwa. Lakini pia katika kitu cha tatu ambacho tutakizungumzia siku ya leo, tutazungumzia takwimu za matumizi ya mtandao duniani. Ukiangalia kwa sasa hivi mtandao duniani ni kitu ambacho kimeshika hatamu sana. Hatutumii zile local means tena za kuweza kupata taarifa na vitu kama hivyo. Kwa sasa hivi taarifa zetu ziko, taarifa za vitu vingi sana ziko mtandaoni. Leo hii taarifa inaweza ikatokea ukasubiri kuangalia taarifa ya habari usiku saa 2 usiku, lakini tayari taarifa zimeshavuja muda wote, siku nzima watu wanazipata zile taarifa. Ndio maana watu hawana muda tena kuangalia TV. Leo tukio linatokea sehemu fulani, instantly muda huu huo unapata taarifa ile. Kwa hiyo unaweza ukaona matumizi ya mtandao yalivyo makubwa sana katika dunia sasa hivi. Tazungumzia tu mtandao mmoja mkubwa sana wa Facebook duniani, ambao ndio mtandao ambao tutautumia sana sana sisi kuweza kujenga biashara yetu, plus YouTube. Ukiangalia Facebook sasa hivi ina watu zaidi ya 2 point something billion. Hii ni kama robo tatu ya watu wote duniani. Dunia ina watu bilioni 7, lakini watumiaji wa Facebook ni zaidi ya bilioni 2. So zaidi ya bilioni 1.5 billions people in the world duniani ni active users every day katika mtandao huu wa internet. So it's a very very big and huge market. Kwa inabidi sasa uweze kutumia mtandao huu kuweza kutengeneza kipato zaidi. Ukiweza kuweza kujiposition vizuri kama mtaalamu wa kusolve tatizo fulani, guys, you are likely to get a lot of money. Kwa sababu gani? Ni sahihi zaidi wewe kumfikishia mtu taarifa kwa muda muwafaka na kwa mtu unayemhitaji katika muda husika. Ndio maana ninasisitiza sana matumizi ya mtandao. Matumizi ya mtandao ni mazuri kiasi kwamba kinaweza kuongezea kipato kikubwa na hatimaye ukaweza kubadilisha maisha yako kabisa. Mimi ni shahidi, nimeweza kutengeneza pesa nyingi sana kupitia mtandao wa internet. Sasa hivi nakwambia hivi tayari nina order kibao kwenye simu yangu. Nikishamaliza kurekodi hii video naanza kusaidia watu, kuweza kuwasaidia watu tofauti tofauti, na wao pia ndivyo wanavyonilipa pesa. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutengeneza kipato kikubwa kupitia mtandao wa internet. So karibu katika series ya video zingine zinazofuata, ambapo katika video inayofuata nakwenda kukuonyesha ni aina gani basi ya biashara inabidi uifanye, au ni aina gani ya biashara ambazo zinalipa kupitia mtandao. Inawezekana kabisa unasema wewe hauna idea wala haujui utaanzia wapi. No, inawezekana kabisa una idea lakini hujajua ni jinsi gani hiyo idea uweze kuifanyia kazi. Sasa nitakwenda kukuonyesha hatua kwa hatua ni aina gani za biashara ambazo zinafaa kuwepo kuzitumia kwenye mtandao na kupata kipato kikubwa zaidi ndani ya muda mfupi sana. Nitakuonyesha formula mahususi kabisa ambayo naitumia kwa kuonyesha michoro na sketch tofauti tofauti kwenye ubao wetu hapa, na hatimaye uweze kufaidika. So asante sana kwa kuwa na mimi katika video hii. Nikuahidi kukuletea video nyingine ambayo itakuonyesha ni aina gani za biashara zinalipa zaidi mtandaoni, na hatimaye uweze kuchagua ni aina gani ya biashara sasa uweze kuweka mtandaoni na uweze kutengeneza shilingi yako ya kwanza ndani ya siku chache zijazo. Asante sana, kumbuka mimi ni mwalimu wako Pius Justin Lie. Tukutane katika video inayofuata. Peace.